Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, niko na David Pasco, mchambuzi wa soka. Taongea vitu vingi sana, lakini pia ni mtangazaji wa kandanda. Tasikia mengi sana kuhusu tathmini yake, mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye soka la hapa Bongo. David Pasco, habari bwana?
Bwana salama JR Mtita, mko poa?
Shwari kabisa.
Shwari kabisa bwana.
Bwana David Pasco, watazamaji wa J&R Mtita TV wanataka kufahamu vitu vingi sana, tathmini yako kuhusu mambo mbalimbali, hususan tukiongelea upande wa Young Africans ambao tumewaona katika pitch tayari kabla ya Mwananchi Day. Kuna comment moja kwa moja, tuanzie kwenye comment hii kwenye Instagram za wachambuzi mbalimbali, kwenye page za mashabiki mbalimbali, wanamzungumzia Chama, wamekuwa kama wakimdisvalue sana, akisema kwamba Chama kwenye kikosi cha Gamondi atapata tabu sana kupata nafasi ya kucheza dakika nyingi kutokana na performance ambayo ameonyesha baadhi ya wachezaji kama akina Max ambao walikuwepo msimu uliokwisha, Duke Abuya ameingia ameonyesha performance wanda sana, Azizi Andambwile hivyo hivyo, lakini tumeona kwa upande wa Chama kama wanamdisvalue. Unadhani hii iko vipi? Ni bado mapema sana kwa upande wa Chama watu kuweka comment zao kama hizo?
Of course wako sawa na mashabiki wanajua mpira sana sasa hivi, tofauti kabisa na miaka ya nyuma. Kwa hiyo kile ambacho mashabiki wanakisema ndicho ambacho kimeonekana. Of course iko wazi, hata mashabiki wa Yanga kipindi Chama akiwa Simba walikuwa wanasema Chama ana kasi. Wao wenyewe mashabiki wa Yanga walikuwa wanasema. Kwa hiyo kile ambacho walikuwa wanakisema leo kipo upande wao. Wazungu wanasema what's come around, si ndio? What's come around? Sasa kama uliwahi kusema hayo maneno kwamba Chama akiwa Simba hana kasi, basi ndio Chama huyo ambaye mnaye ninyi sasa hivi Yanga Afrika. Si mnaelewa? Kwa hiyo mnapokuwa unazungumza bakisha akiba ya maneno, kwa sababu mpira huu unadunda na mpira uko wazi sana. Hakuna mtu ambaye anaweza akawa anamchukia Chama. Mashabiki wa Simba leo hii wengi tu wanafurahi kuona Chama anafanikiwa kwa sababu kashawapa mambo mengi sana, unajua. Kashawapa vitu vingi sana, mataji na nini. Kawapa rekodi nzuri sana kwenye hizo robo finali nyingi ambazo Simba wameenda, Chama amehusika. Lakini ameenda Young Africans ambayo style of play ya Yanga na Simba ni tofauti. Simba ilikuwa inamzunguka, yani wachezaji wa Simba wote walikuwa wanamzunguka Chama Clatous, kwa maana Chama ndo alikuwa key player wa Simba. Yaani Chama ndo alikuwa aamue Simba ichezeje. Icheze kwa kurudi nyuma au icheze kwa kwenda mbele. Icheze kwa level high intensity au icheze kwa low intensity. Icheze kwa determination ya juu au icheze kwa low determination. Kwa hiyo ndio yule Chama ambaye jana juzi wamemuona dhidi ya Augsburg, kwa sababu alikuwa amekamatwa. Na Chama shida yake moja, hana kasi. Hiyo iko wazi na yeye mwenyewe anajua hilo. Sio kwamba hajui, kama hajui labda atajitumua atatuonyesha, lakini Chama ana kasi. Kasi ya kuwa nayo tangu anatua Simba 2018 19, sio kwamba alikuwa na kasi. Sema kipindi hicho age ilikuwa inamruhusu pia walau kuonyesha kile alichonacho, kwa sababu bado umri pia ulikuwa unamruhusu kukimbia. Lakini pia hata namna ambavyo matumizi yake alikuwa anatumika ilikuwa ni tofauti na sasa ambavyo ataenda kutumika pale Young Africans kwa Gamondi, sio? Kipindi kile ilikuwa ni Patrick Aussems, baadaye kina Didier Gomes da Rosa, kina Steven van der Broek, hao wote walikuwa wanamtumia Chama kama ana play, ilikuwa number 10 playmaker, sio? Ambapo kazi yake ilikuwa ni kulisha watu pale nyuma striker na nini. Mpira sasa umebadilika. Mpira unataka timu yote icheze, wachezaji wote wahusike kuhakikisha wanatengeneza goli. Sasa ameenda kwenye Young Africans ambayo ndio ina Argentina mwenyewe sasa Miguel Gamondi, ambaye yeye anatamani wachezaji wote wamwage jasho uwanjani, kwa maana kama ni goli linatafutwa wachezaji wote wahusike kutengeneza hilo goli. Kama ni kwenda kulinda wasiconcede goli, inabidi wote waende wakalinde ndio wapande wote, sio? Sasa ile watamchosha Chama, na ile utamuona utamkataa Chama kwa sababu Chama yeye hana kasi na alitumika akicheza kama left wing. Kama unakumbuka ile mechi alikuwa anacheza upande wa kushoto, na upande wa kushoto alikuwa kuna watu. We Steven Muni ubora wake unajulikana katika eneo la ushambuliaji, alafu kuna vichwa pale Augsburg. Augsburg wale wanacheza Bundesliga, tight marking, high pressing, wako chini nafasi. Yaani Chama alikuwa akipokea mpira tu, watu wamefika, wamechukua mali. Yaani bado hajapiga watu wame... Kwa nini? Kwa sababu hana kasi, aggressive. Lakini pia ubongo wake ulikuwa unawaza haraka, lakini wakati anawaza tayari ushamaliza, kwa sababu spidi ya yeye kuwaza, kuwa active Na watu waliokuwa wanaenda kumfanyia marking ilikuwa ngumu sana yeye kuweza kufanya vizuri. Kwa mechi yoyote ambayo ni tough, mechi yoyote ambayo ni tight marking na high pressing, Chama haziwezi. Zile mechi ngumu ngumu haziwezi. Ila mechi laini za ligi yetu watu watampenda. Mashabiki wa Yanga wasimkatae Chama kwa sababu eti amecheza mechi moja dhidi ya Augsburg, mechi yenyewe ya pre-season, mechi ya kirafiki ile. Bado yeye mwenyewe haja get momentum, bado yeye mwenyewe hajapata ile level ya fitness haijawa sawa kwa upande wake. Kwa hiyo ingawa tunajua hana kasi, lakini kwenye mechi nyingi sana za ligi yetu hii, timu hizi, timu zetu hizi za kawaida, middle term teams hizi, Chama mbona atawafurahisha? Sasa Chama anataka Kagera Sugar atashindwa kuonyesha madoido pale.
Kwa hiyo David Pasco nakiri kwamba Chama ni usajili wa ndani.
Kwa usajili wa, na of course usajili wa kimataifa anaweza kama kocha ataweza kumconvert, kumtoa pembeni, kumweka kati. Ndicho ambacho nimejaribu kusema hapa. Lakini kwa mfumo wa Gamondi, Gamondi anataka wachezaji ambao wote wanapambana, wanamwaga jasho. Kwa upande wa kimataifa timu nyingi sasa hivi zimesajili wachezaji vijana, Chama kucompete itakuwa ngumu sana. Labda kama ataenda kuiva zaidi kwenye mazoezi, lakini kuna Duke Abuya ambaye anacheza namba 10 vizuri, anacheza namba 8, anacheza namba 7, anacheza namba 11, zote ambazo Chama ndo anapaswa kucheza, mwamba Duke anakichafua. Na alionyesha mfano tu mdogo dhidi ya Augsburg. Ule upambanaji wa Duke Abuya. Chama kuna hatihati ya kukaa bench kumsubiri Duke Abuya kwa sasa, kwa sababu Duke anaweza hizo mechi ngumu ngumu. Sasa una Duke Abuya, una Max Nzengeli mpia, una Khalid Aucho, alafu ukiangalia juu una Dube, alafu una Yan Baleke, alafu kina Musonda sijui ako nje, sijui una Pacome watu unamsahau Pacome tena. Ina maana Young Africans Chama walimsajili kwa ajili ya biashara, sio kwa ajili ya ushindani. Chukua hiyo itakusaidia mbele ya safari bwana.
Ndio.
Chama Yanga walimsajili kwa ajili ya biashara, sio kwa ajili ya ushindani.
Biashara.
Wachezaji wa ushindani wanaye tayari Aziz Ki, wana Pacome Zouzoua, wana Max Nzengeli mpia, sasa hivi wana huyo Jumanne Baleke. Ukiangalia wana mwamba anaitwa Prince Dube, si ndio? Wana Pacome Zouzoua, wana wachezaji ambao wanaweza wakaenda kucompete na timu yoyote. Yule Chama muingize timu ikishashinda bwana, akapiga visigino kidogo, akawape watu burudani na mambo kama hayo. Lakini kwenye mechi ngumu ngumu, sasa si wao wenyewe wamesema wananchi, mechi ngumu ngumu Chama haziwezi.
Wananchi hawataki kusikia Pacome.
Tangu akiwa Simba nimesema. Yaani Chama mpe mechi laini tu. Haya kwenye ligi anakutana sijui na Dodoma, sijui Mtibwa, sijui Ken Gold, sijui nani, sijui JKT Tanzania. Hizo mbona Chama yani Chama atashine hadi watamchoka mwenyewe. Njoo kwenye mechi tough, Ahali, sijui CR Belouizdad, sijui Wydad Casablanca, sijui Raja Casablanca, sijui anakutana na RS Berkane, sijui kina ASEC Mimosas, zile nginja nginja.
Chama anaanzia benchi.
Chama hizo haziwezi. Chama hizo alikuwa anaziweza Simba kwa sababu ni mfumo wa Simba ulivyokuwa unataka. Lakini sasa ameenda kwenye mfumo ambao timu yote inabidi iperform uwanjani, icheze, mwage jasho uwanjani.
Sawa sawa.
Ndio.
Mimi nikushukuru sana Bwana David Pasco. Cha mwisho chochote ambacho unachokuambia mashabiki zako wengi sana wanakufuatilia hivi sasa.
Nawapenda na waendelee kufuatilia JR and Mtita, na kwa sababu hii ni channel ambayo inafanya vizuri kote kote. Lakini pia waendelee kupenda vitu vizuri kwa sababu hiki ni kizazi chetu kipya ambacho tumekuja kuelezea mpira kwa uhalisia na ukweli. Sisi hatuna ushabiki, hatubezi upande wowote. Yanga akifanya vizuri tunampa maua yake, akizingua tunamchapa. Simba akifanya vizuri tunampa maua yake, akizingua tunamchapa. Lakini Simba leo wanacheza ila wamejifungia ndani, mechi yao haionyeshwi hata kamera ya simu tu hatuoni. Kwa hiyo Simba mtupe matokeo ya ukweli ukweli, sawa bwana? Hicho tu.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.